Kama huyu mbwa milioni 10, right? Utakuwa na mbwa ambaye ni zaidi ya milioni 10 ambaye unamfuga ndani.
Ya, na dume pale ambaye juzi tu nimekataa milioni 20. Mimi naitwa Rajabu Saidi Mringo, hilo ndo jina la NIDA.
Yule Mringo ambaye anamiliki mbwa wengi. Nifunga safari kutoka ofisini Mlimani City mpaka kwa brother Rajabu. Rajabu yeye ni mfanyabiashara maarufu sana wa biashara ya mbwa, lakini pia ni mtu ambaye anafanya uzalishaji wa mbwa. Sasa vitu vingi vya kujifunza tutavipata kwake yeye.
Mbwa alikuwa fursa kwangu baada ya kuibiwa hapa kwangu, niliwahi kuibiwa kama mara ya nyumba hii.
Nyumba hii hii.
Kwa hiyo nikaanza kufuga mbwa kwa ajili ya ulinzi na ndo ilikuwa main point. Lakini mbwa, ukishakuwa na mbwa mmoja, nilikuwa na mbwa mmoja ambaye ni dume, ambaye unajua zile haki za wanyama pia tunabidi tuzizingatie, kwa sababu huwezi kukaa na mbwa dume mwaka mzima na ana haki zake pia za kijinsia. Kwa hiyo nikawa nimetafuta jike, nilivyotafuta jike nikaja, nashukuru Mungu wakafanya breeding, then tukajaliwa, nafikiri ilikuwa ni papi 11 kama sijakosea. Wakakuwa papi 7 8 hivi, tukauza, basi tukapata kilichokipata kidogo. Kwa hiyo baada ya pale ndo nikaona kumbe kuna fursa kidogo ambayo naweza nika invest, ukizingatia na mimi mwenyewe nimesoma uchumi kwa kidogo na nikawa najua jua vitu vya fursa, opportunity ukiona lazima uifanye kazi.
By professional umesomea uchumi.
Yeah, na degree ya uchumi.
Oh, chuo gani uliipiga?
University of Dodoma.
UDOM.
Yeah, UDOM, sure.
Nice. Ilikuwa mwaka gani umemaliza?
Nimemaliza 2015.
Ah, ni juzi juzi tu hapa.
Miaka 9 sasa hivi imesha.
Na umefanikiwa kufanya kazi kwa kile ambacho umekisomea ama ndo tumejitafuta sehemu nyingine?
Hapana, sijafanikiwa kufanya kazi kwa kile, mimi ni mfanya biashara tu, na biashara ndogo ndogo, na nilivyotoka chuo moja kwa moja niliingia Kariakoo nikajifunza funza biashara za vifaa vya ujenzi, nikawa nimeajiriwa na uza duka. By then nikajitafuta tafuta nikapata ka biashara kangu kadogo, then nika move on.
Sawa. Baada ya kufuga mbwa papi 11 wakakuwa 7, wengine sijui alienda wapi maybe. Ilikuwaje sasa kumuuza mbwa wa kwanza kwamba this is business na hapa ndo tunaanza?
By then ilikuwa kidogo ni ngumu kutokana kwamba nilikuwa sifahamiki na nilikuwa sijui soko lilipo. Lakini nilirudi kwa yule ambaye aliniuzia yule mbwa wa kwanza na mbwa wa pili, nikamwambia bana, nimefanikiwa na watoto. Then yeye akanipa connection za watu ambao wanauza na akanitafutia pia wateja, sababu tayari alishakuwa kwenye game kwa muda mrefu. Jamaa mmoja anaitwa Palestine, anajiita Palestine. Yeah.
Okay. Sawa, na mbwa wako wa kwanza unakumbuka wakati unataka unaenda kuwauza sasa uliuza shilingi ngapi maybe? Yani kwa briefly, na ulikuwa mgeni katika industry na nini?
Mbwa wangu wa kwanza nilikuwa sifugi Boerboel. Nilikuwa nafuga Rottweiler kwa sababu nilitaka mbwa ambaye ni mkali kwa kipindi kile. Kwa hiyo nikawa nimetafuta Rottweiler. Na Rottweiler nakumbuka niliuza 500,000 kama sijakosea.
Ulikuwa bado makinda.
Kwa akiwa na miezi 2. Yeah, niliuza 500,000. Kwa hiyo baada ya hapo kwenye almost mbwa 7 nikapata kama 3.5 hivi. Nikaona mbona kama nika biashara fulani kazuri. Ikabidi sasa ndo ni invest, hiyo hela nikapata nikanunua kieneo nikajenga mabanda sasa. Yeah.
Ilikuwaje sasa kwa mimi katika wanaitwa Boer dog? Ilikuwaje na ni hao asili yao ni wapi? Kwa sababu tunajua German Shepherd kutoka Ujerumani wanatumika katika masuala ya polisi. Ilikuwaje kwa hawa?
Historically, hawa unajua ukishakuwa umeingia kwenye soko lazima uanze kuangalia wapi kuna opportunity zaidi. Kwa hiyo nakumbuka nikawa sasa nafanya interaction sasa kwenye magrupu, naona sasa watu wanaposti Boerboel, nikaona walivyo giant, walivyo wakubwa, nikavutiwa nao. Nakumbuka ni mbwa wa kwanza kununua Boerboel nilinunua milioni 3 kama sijakosea, ambaye huyu nilinunua Dodoma kwa mchungaji mmoja anaitwa Lukindo, ndo aliniuzia mbwa wa kwanza ambaye nilimleta nikafanikiwa kumpandisha, na huyu alikuwa ni jike na ndo alinipa connection kubwa ya kufahamiana na wafugaji wengine wakubwa wa Boerboel, ambapo nilifanikiwa kufahamiana na legend kabisa Tanzania ambaye ndo mwalimu wangu pia alionifundisha, anajiita Mo Masai Boerboel.
Yeye alikuwa ni jike.
Nilienda kwake nikapandisha, nikafanikiwa. Yule mbwa alizaa watoto wawili tu, akakuwa mmoja.
Kwa nini alizaa mbwa watoto wachache hivi?
Inategemea, nafikiri pia yule naye alikuwa age kidogo, alikuwa kidogo amesogea umri, lakini yes.
Huyo mbwa ambao ulimnunua.
Ulikuwa hujui wakati hata mbwa na umri gani na nini.
Mbwa alikuwa hajakuwa registered, kwa alikuwa hana document yoyote ambayo unaweza ukarely on ukasema huyu mbwa ana umri gani. Just kumuuliza mfugaji ana umri gani, atakwambia ana miaka 2, ana miaka 3, yeah.
So anataka kupiga tu sound basi.
Na ndio maana tunapenda sana sasa hivi kuambia watu tujitahidi kufuga mbwa ambao tumewasajili, ili kusudi wewe ukiwa unanunua mbwa nitakupa birth certificate ile ya mbwa, nitakupa registration card, utaangalia genes za mbwa, historical background ya wazazi wake wa nyuma wote utakuwa unaona katika ile paper. Kwa hiyo utajua kabisa mbwa huyu alizaliwa tarehe fulani, siku fulani. Yeah.
Historical ya genetics. Kwamba kama kuna historical kulikuwa kuna ukichaa, kwa maana mbwa anaweza kana ukichaa.
No, historical haiko hivyo. Na mbwa kuwa na kichaa sio kwamba ni history, sio kwamba ni genes. Mbwa kuwa na kichaa ni kama ugonjwa ambao unatokeaga kama tuseme kama virus tu.
Okay.
Kwa hiyo na ndio maana kuna chanjo ambazo huwa tunachanja kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo kichaa sio genes, sio genes. Kwa hiyo genes tunazosema sisi ni kama hizi, umeona kama huyu the way alivyo ni fat, yani ni ana volume, ukimwangalia na kichwa. Kwa hiyo hizi ndo genes, ukiangalia ukija kufuatilia wazazi wake na utakuta wana genes kama hizi.
Okay.
Yes.
Sawa. Hawa mbwa ambao tunaona hapa sasa be free kidogo ndio amekufanya unaishi maisha ambayo sasa hivi unaishi, unaitwa mfanyabiashara. Kuna yale maisha ambayo tunasema kimtanzania kwamba mzee wewe kidogo umeokoka kidogo katika ile hali fulani. So hawa mbwa wamekufanya uishi maisha mazuri kwa namna moja namna nyingine pia.
Yes, of course. Naweza nikasema hivyo kwa namna moja pia, japokuwa pia na biashara nyingine ambayo kidogo napata pia kipato kidogo, lakini pia huku napata kipato ambacho sio kile kipato ambacho kwamba lazima, unajua sio fanya biashara ukiwa kwa mfano na biashara ya kuuza na kununua, ni lazima ukiuza lazima uweze kuweka tena hela nyingine kwa ajili ya kununua kifaa kili uende kuuza tena. Kwa hiyo biashara hii kama utafanikiwa, Mungu akikujalia, ukapata mathalani watoto watano, ukawaingiza sokoni ukauza labda milioni 2 laki 5, it's almost milioni 12 na point. Kwa hiyo unaweza kuifanyia mambo yako mengine
Unanunua gari hiyo, unavimba mtaani.
kabisa bro.
Mpya. Tia mbwa tu.
Kwa hiyo ndio hivyo kaka.
Okay, sawa na hasa nyumba nimekuja nimeona tukisema nyumba kwamba mtu anaishi. Huyu mtu anaishi. Wewe pia unaishi. Kuna kuishi na kuishia. Wewe unaishi, right? Kwenye huku kuishi kwako wewe ni pia kuishi maisha mazuri, nyumba nimekuona nini, tunasema alhamdulillah. Mbwa pia wana mchango mkubwa sana, kula vizuri, kumiliki gari kali.
Yeah, of course, yeah, mbwa ana mchango mkubwa sana, ndio maana unaona tunapambana, tunaendelea kupambana nayo. Of course nyumba nilianza kuijenga back then, lakini finishing kubwa nimefanya kwa kutumia mbwa. Unavyoona garden, unavyoona finishing ya rangi na nini na vioo, it's all about dogs.
Unamiliki Prado. Umiliki wako wa Prado umechangiwa na huyu hawa mabwana hawa, maana mwanzo nilikuwa naogopa wakati nakuja hapa, lakini kaja kujua kwamba bwana kumbe hawana shida mzee.
Mbwa wewe unavyomlea. Mimi huyu of course huyu nimemnunua akiwa na miaka 2, lakini alivyolelewa kule South Africa pia alilelewa awe asiwe mkali kwa kama mmiliki atakuwepo. Kwa hiyo hapa unavyoona Prado of course nimenunua mwaka jana nafikiri kwenye mwezi wa 6. Nilikuwa na Subaru mwanzo, kwa hiyo nikapata Prado nika upgrade kidogo baada ya kupata mambo mawili matatu.
Okay.
Yeah.
So tuseme hawa mbwa wasingekuwepo pengine tusingekuwa na Prado muda huu.
Huwezi kujua mipango ya Mungu, lakini kwa scenario hiyo tunaweza tukasema hivyo.
Sasa hilo zetu za kimeda binadamu kwamba hawa mbwa wamefanya unamiliki ndinga kali.
Yes.
Sawa. Kimfano mbwa kama huyu hapa, gharama zake sasa ukitaka kumuuza shilingi ngapi?
Huyu mbwa kabla sija kuambia gharama za kumuuza, kwa sababu kwanza simuuzi, hilo la kwanza.
Kwa nini umuuze huyo?
She's not up for sale kwa sababu namtumia kwa kufanya breeding.
Okay.
Na huyu mbwa nilimnunua South Africa alikuja hapa mwezi wa 9 mwaka jana, alikuwa na mimba. Nilimnunua akiwa na mimba, alikuja tukafanikiwa kuzalisha, alikuwa ni puppy 7. Yeah. Lakini kwa bahati mbaya tukaja tukapata loss moja kubwa sana, walikuja wakafa akiwa na siku 21. Kwa hiyo kwa hapa sasa hivi simuuzi, sema gharama ambayo nilitumia mpaka anafika hapa is almost milioni 10.5 hivi. Yeah.
Milioni 10.
Milioni 10 pointi kwa sababu alikuwa na mimba.
Ya hapo mimba ni gharama ndogo tu, mimba tunatulipa tu hela ya kupandisha. Unajua gharama kubwa inatuumiza sana kwenye usafirishaji. Usafirishaji pia
Kwa sababu wanakuwa na care tofauti.
ya wanakuja kama live animal. Kwa hiyo ina maana kia zao zinakuwa tofauti na wanatuchaji hela nyingi pia.
Wanakuwa wana ndege zao wanyama.
Ndege hizo za mizigo, za abiria wanakaa kwenye mizigo nafikiri. Kwa hiyo charging zao zinakuwa kidogo ni kubwa. Ya kutoka South Africa. Na wanakuja kwenye cage kama ile pale unaziona zile pale ndo wanakuwa mle ndani.
Sawa. Tuzungumzie sasa kuhusu hao mbwa wenyewe, right? Sawa, amekupa maisha, amekupa nini, lakini tunataka tuwajue mbwa vizuri. Mbwa kama huyu umesema gharama zake ni milioni 10, right? Ishawahi kutokea umemwagiza mbwa akaja akafa hapa Tanzania na umetoa gharama nyingi sana?
Hapana, kwa mimi haijawahi kunitokea. Naomba isinitokee kwa sababu ni scenario ngumu sana.
Ila wafanyabiashara wenzako washakuzipitia hizo.
Kuna wenzangu ambao wamesha kupitia. Kuna mmoja aliagiza ni mwaka jana, alifika mbwa airport pale. Amemchukua tu hajamaliza naye hata masaa 3 mbwa akame. Hata nyumbani alikuwa hajafika. Akafa.
Inakuwa shida nini unaleta mbwa akiwa anaumwa kutoka huko?
Hapana, mbwa inategemea sana sana pia mazingira kipindi kile ambacho tunaleta. Kwa mfano kama nikwambia huyu papi wake alikufa akiwa na siku 21. Shida kubwa ilikuwa ni joto. Ile mwezi wa 10, ile wa 9 wa 10 kulikuwa kuna joto sana. Alafu unajua wenzetu South Africa kipindi kile kunakuwa kuna baridi sana mpaka kunakuwa kuna snow. Kwa hiyo unakuta mbwa ametoka kule kwenye baridi, akija huku anakutana na joto lile fukuto la Dar es Salaam. Na mara nyingi mbwa anafika alfajiri mpaka unafanya clearance, unalipa kodi, mbwa unakuja kutoka naye saa 3 saa 4. Kwa hiyo unakuta zile barabarani kutembea na foleni zetu za Dar es Salaam, mbwa anakaa kwenye gari joto kali mpaka ana faint. Faint basi mwisho wa siku unakuta joto linamuumiza mpaka anakufa.
Watoto wake alijifungulia hapa hapa Tanzania.
Alijifungulia hapa.
So vipi sasa alikuwa hapo tumboni? Wakaja wakafa kufaje kupitia hali ya hewa?
Yaani wao walikuja vizuri, alikuja vizuri, akajifungua tena tulimfanyia operation. Alivyomaliza kujifungua kwa operation tukakaa nao mpaka wakaanza kuona siku 14, tukaanza kuwapa chakula siku ya 17, 18 mpaka inafika siku ya 21 joto lilikuwa kali sana mchana. Kwa hiyo wakapata nafikiri shida kwenye mapafu.
Kuwekea feni.
Hatuwekagi feni mara nyingi, ilitokea tu nafikiri ilitokea tu mistake kidogo, kuna mahali tujisahau tukashindwa kupunguza lile joto. Yaani maana tungekuwa hata tunawatoa au kile chumba tungekifanya namna yoyote ikusudi kiingize kwa ubaridi kidogo. Kwa hiyo ni mambo ya kujifunza. Yeah.
Sawa. Kabla hatujakuja ku discuss kuhusu operation na nini, toka kuanze kuuza mbwa kwa makadirio unaweza kuwa umeingiza milioni ngapi?
Siwezi kupiga, sijapiga mahesabu sababu nimeuza mbwa wengi. Sijapiga mahesabu lakini ni hela nyingi kwa sababu kama mpaka sasa hivi hawa mbwa nimesha import mbwa zaidi ya 6 7 ambao ni almost kama milioni 70 80, na mostly wengine nakuwa unauza afu ndo una import mwingine. Kwa hiyo nafikiri tukirely hapo inaweza ikawa ni umepata point ambayo nilikuwa nataka kumaanisha.
Okay. Sawa. Kuishi na wanyama inakuwaje? Kwa sababu tunafahamu wanyama wanakuwa na maradhi yao and especially sisi binadamu. Inakuwa vipi changa? Kwa sababu kama anakuwa na lamba, anatoa mate na nini.
Kwanza sisi tunazingatia chanjo sana. Unajua wanyama wanataka wazingatie chanjo. Kama ni amezaliwa anatakiwa akifika mwezi siku 28, yani wiki 4 unamchanja. Sawa. Akija akifika miezi 2 unamchanja. Akija akifika miezi 3 tunampa chanjo ya 3, then chanjo ya rabies ile ya magonjwa kama ya mlipuko na kichaa tunakuja kuifanya akiwa na miezi 4. Kwa hiyo na sisi mazingira yetu ambayo tumeyaweka, mbwa wako tofauti na familia. Yaani nyumba ipo kwenye fence yake na mbwa pia nimewatengenezea fence yake. Kwa hiyo mimi nikiwa nimeingia kwa mbwa naingia kwa mbwa. Nikitoka naoga, naacha nguo za mbwa, na nawa, then naingia ndani. Yeah.
Oh, nice.
No.
Vizuri. Kwa hiyo wanakuwa hawezi kuambukiza maradhi
Yaani mbwa hana maradhi ya kumwambukiza binadamu.
kama atakuwa na chanjo.
Hana radhi lolote la kuambukiza binadamu, labda mbwa aje apate kichaa kung'ate, lakini hakuna radhi lolote la kuambukiza binadamu. Na unavyomuona huyu mbwa anaweza akakung'ata hapa saizi. Kwa hiyo utakachotakiwa tu kwenda kufanya ni kutibu kidonda. No worry kwamba eti atakuwa amekuambukiza chochote, kwa sababu tunampa chanjo, tunazingatia chanjo. Kwa sababu bila kuwapa chanjo utapoteza hela nyingi sana. Kifa huyu maana yake mind you utakuwa umepoteza milioni 10.
Ni IST. Umeona? Kwa hiyo tunazingatia chanjo kuliko kile kitu kingine chochote kwa sababu ya scenario kama hizo.
Kama huyu mbwa milioni 10, right? Utakuwa na mbwa ambaye ni zaidi ya milioni 10 ambaye unamfuga ndani.
Ya, na dume pale ambaye juzi tu nimekataa milioni 20. Na nasema hivyo sio kwamba nasema kwa nini, lakini juzi tu nimekataa milioni 20 kwa sababu najua thamani yake ni kubwa zaidi hapo.
Okay.
Yeah. Thamani yake ni kubwa zaidi hapo. Kwa ana thamani kubwa. Siwezi kusema thamani yake sasa hizi, lakini he's one of the best in Africa right now.
Huyo mbwa.
Yeah.
Sasa tukimweka kwenye marketing ya Afrika ya mbwa duniani lazima utauza bei ghali.
Yani kwa bloodline yake na phenotype yake aliyokuwepo nayo, he's one of the best. Yeah, he's one of the best hapa. Kwa hiyo na ndio maana unaona na vitoto vyake nitakuonyesha baadaye vina mwezi tu, lakini ningekuonyesha unaweza ukafikiri vina miezi 3.
Okay.
Ni wakubwa mno.
Okay. Sawa, na kidogo ningemsogeza huko. Tunaona hawa mbwa waga wanakatwaga mikia. Sasa sijui kwa nini waga wanakatwaga mikia.
Kwenye swala la mikia, kwanza saizi tumeshaanza kukataza kukata mikia na CSPA ambao wako South Africa. Kwa hata hivyo mbwa wengi ambao tutakuwa tunawafanyia importation watakuwa hawajakatwa mikia. Hii mikia sana sana huyu ametoka South Africa amekatwa mkia hivi, na South Africa wenyewe walikuwa wanakata mikia kwa sababu ya kuna ya sababu mbili. Kuna sababu za historical background na sababu za phenotype za mbwa kama mbwa. Historical background ya mbwa zamani walikuwa wanatumia kwenye kuwinda na kulinda mazao. Kwenye kulinda mazao yao na mifugo. Sasa kwenye mazao kulikuwa kuna hawa nyani na ngedere. Walikuwa wanashambulia sana mazao. Unajua South Africa wana mashamba makubwa. Kwa hiyo wakawa sasa wanawawinda wale nyani na ngedere kwenye kuwaua, wanashindwa kuwatofautisha na mbwa. Kwa muda mwingine wanajikuta wanaua mbwa wao wenyewe. Kwa hiyo walichokifanya wakaopti ni mbwa wao wakate mikia ili kusudi waweze wakiona mkia wanajua yule ni ngedere. Sio, ushanifahamu. Na scenario nyingine ambayo hiyo sio ya historical ni hao mbwa kikawaida ni wakubwa kama unavyomuona, lakini mkia wake unakuwaga mwembamba sana. Kinakuwa mwanzo unakuwa ni mnene kama hivi. Umeona kama hivi, lakini hapa mwishoni unakuwa kembamba sana. Kwa hiyo kanakuwa kanamletea shape fulani hivi ambayo watu wanaona mbona mbwa mkubwa sana alafu ana kimkia kidogo.
Ya ajabu.
Kwa hiyo wakawa wanakata. Yeah.
Sawa. Hii types ya mbwa ni imetengenezwa, watu waliingia maabara kuitengeneza.
Hapana, hakuna mbwa ambaye ameingia maabara, lakini mbwa wanafanyiwa breeding. Mbwa wanafanyiwa breeding. Ukisikia mtu anakuambia mimi ni breeder, maana yake mbwa anafanyiwa breeding. Ikimaanisha unaweza ukachukua huyu mbwa.
Hapa nataka nini? Bwana kwa mtata kidogo.
Ameona kuku hapo.
Umesema mtu akifanya breeding anakuwa anazalisha. Aha, kwa sababu sisi tunadanganyana kwamba wanachukua mbegu ya simba na ya mbwa wanazitengeneza, wanatoka bulldog au wale ma bulldogs. Yeah.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Unajua kwenye breeding kuna vitu vingi. Na mtu akikwambia mimi ni breeder au mimi ni nafanya breeding ya mbwa, maana yake breeding maana yake ni correctness. How to correct an error ambayo ipo kwenye kitu fulani. Sababu kuna breeding pia ya unaweza kufanya breeding ya cows, breeding ya goats. Then unaangalia how to correct. Na mtu akikwambia kuingia maabara, hamna cha maabara. Maabara ni ndio hiyo breeding ambayo tunafanya. Mathalan, umemwona huyu mbwa ambaye nilikuwa naye hapa ni mfupi. Sawa? Nikikwambia nafanya breeding maana yake naenda kutafuta dume mrefu. Sawa? Nikimpandisha dume mrefu na huyu jike ambaye ni mfupi, it's obvious katika watoto ambao watazaa lazima nitapata mbwa ambaye ana volume ya huyu alafu ni mrefu kidogo. Kwa hapo tayari nimesha correct error ya ufupi. Sawa? Kwa hiyo wenzetu walichokifanya wali develop breed. Kuna breed ambazo walikuwa nazo mwanzo, then wakazidevelop na breed nyingine kwa malengo ya kutafuta kitu. Mathalan, unaweza ukawa una hawa mbwa wa Kiswahili, sawa? Mbwa wetu wa Kitanzania, sawa? Ukinipa kwa mfano yule mbwa wa Kitanzania nimfanyie breeding, ndani ya miaka 10 nitamuendeleza, anaweza akafika kiwango kama hicho nachokiona. Nafanyeje? Ni kuchanganya. Chukua mbwa wa Kitanzania na kuja kupandisha na dume wa breed kama hii. Sawa? Nitakuwa nimetarget kifua, nitakuwa nimetarget volume, yani ule unene wa mbwa, nitakuwa nimetarget kichwa, nitakuwa nimetarget height. Kwa vitu vyote vile Kila ninapokuwa namzalisha yule mbwa wa Kitanzania, akizaa mtoto wake, yule mtoto namwangalia, je, nime correct nini? Okay, sasa hivi nimepata kichwa. It's okay. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya sasa hizi nampandisha tena na dume mwingine labda ambaye ana kifua, ana chest kubwa. Then inafanya tena breeding nyingine. Na watoto wake nawaangalia, je, nime correct nilichokuwa nakitaka? Yes, nime correct. Then after miaka mingi inavyozidi kwenda ndo nazidi kunapata sasa ile perfect dog ambayo wewe unamtaka. Though hakuna perfect dog, kila mbwa ana errors yake. Huyu umemuona hapa ana errors kibao tu.
Yake kubwa ni ipi?
Yani kama hivyo umemuona ni mfupi. Sawa, pia hata kichwa chake sio kikubwa sana kwa sababu obvious, kwa sababu ni wa kike, lakini kwenye kufanya breeding ndo kazi ya breeding hiyo sasa, kwamba I have to breed na atakuwa nitafute mbwa ambaye ana kiwango kikubwa ambaye anaweza kucorrect zile errors ambazo anazo.
Okay.
Yeah, hiyo ndo breeding.
Sawa. Na kuna ukweli gani kwamba unaweza ukachukua mbwa mwitu na kuwachanganya na mbwa wa kawaida wakazaa?
Kwenye swala la mbwa mwitu na mbwa kawaida, kwa kweli hapo kuna zile, unajua hapo kuna wale mbwa ambao wanawaita, kuna mbwa wale wako kama mbwa mwitu wale. Nafikiri ndo wanaongelea huko. Huko mimi sijasoma sana kuhusu mbwa wa design ile, lakini mimi nimebase sana sasa hivi kwenye Boerboel. Lakini mbwa ni genes. Nikijibu tu in general, mbwa ni genes, na genes alizokuwa nazo mbwa mwitu anaweza akawa nazo mbwa wa kawaida. Lakini mind you, mbwa wao wana tofauti. Mbwa mwitu anapomuona mbwa porini, obviously hawezi kwenda kumpanda.
Anakuwa ni feeds yake, anamla.
Anamla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vya kufikirika sana, lakini ukisema labda mtu uingie maabara uchukue mbegu ambazo wanasema ni maabara, of course kwamba umemchukua mbwa mwitu umemleta nyumbani umemweka, then umemchukua mbegu zake, then ukaenda ukazipandikiza kwa mbwa wa kawaida, kwamba unaweza ukapata kile kitu ambacho wewe unakitaka. Lakini kwa hapo sina utaalamu napo sana. Yeah.
Sawa. Na umeniambia kwamba kuna ule mbwa ulimfanyia operation for the first time wakati anataka kuzaa. Operation yake inafanyikaje na how inakuwaje? Sababu tunajua mbwa kidogo hawezi kutunza mshono, au ni supu,
Supu anakunywa.
Okay.
Supu anakunywa mbwa hata kama hajazaa operation, sisi kwetu lazima anywe supu. Zile 15 to 14 days zote lazima anywe supu. Sababu bila kunywa supu lazima hawezi kupata maziwa ambayo sisi tunataka. And operation mara nyingi huwa tunafanya kwa mbwa ambao wanakutana na changamoto kwenye uzazi.
Changamoto zipi hizo maybe?
Changamoto za uzazi zipo. Mbwa anabeba mimba siku 60. Yeah. Mbwa anabeba mimba siku 60 mpaka siku 65. Kwa kuanzia siku ya 60 anaweza akazaa muda wowote. Na kuna dalili nyingi sana za mbwa kwamba ameingia leba, kwamba sasa hivi huyu mbwa ndani ya masaa 24 anaweza kuwa ameingia anajifungua.
Fungua.
Na dalili moja ya dalili kubwa ambayo huwa tunaisoma ni kwanza panting, ana hema ile sana, alafu anahangaika, anadiga, anachimba sana. Kama umemtoa sehemu kama hii hapo utakuta amechimba shimo. Dalili nyingine pia temperature inashuka. Kikawaida mbwa anakuwa na temperature centigrade 37, 38 kuendelea.
Ametuzidi binadamu.
Yes. Kwa hiyo ukiona imeshuka tu 36 point, 36.5, 6, kama ni ana mimba, maana yake ndani ya masaa 24 yule mbwa ataingia leba na ataanza kuzaa. Kwa hiyo zile dalili, baada ya hapo dalili nyingine inayokuja sasa ile ya mwisho, atapasua ile chupa. Yaani unajua mbwa ni kama binadamu tu. Atapasua chupa ambayo akipasua chupa inatakiwa mtoto wa kwanza alivyopasua tu chupa inatakiwa zisipite nusu saa au dakika 10, dakika 20 mtoto yule ametoka. Kuna mwingine anapasua chupa hapo hapo na mtoto anatoka hapo hapo. Anapasua chupa na mtoto anamzaa hapo hapo. Sawa, anamlamba, anamkata kitovu mwenyewe, then mtoto anamsogeza, anaendelea kunyonya. Lakini kwa sisi tunavyofanya, tunavyofuatilia, sababu tunafanya breeding kwa ajili ya tuko serious zaidi. Kwa hiyo mbwa tukishaona zile dalili za mwanzo lazima tuwe naye karibu. Kwa hiyo tukiona amepasua chupa then tunamcount. Tunaangalia, tunategemea mtoto wa kwanza anatakiwa aanze kumtoa kwa baada ya muda gani. Kwa hiyo akichelewa ile chupa ikipasuka, maana yake kwenye ile njia ya uzazi inaweka ule uteute. Yule mtoto anapata sehemu ya kuteleza, anatoka. Kwa hiyo yule mtoto akichelewa, maana yake yule mtoto inawezekana ni mkubwa, njia ndogo. Kwa hiyo anaweza kunasa kwenye njia akashindwa kutoka. Kwa hiyo akinasa, hakuna means yoyote ya kumtoa yule mtoto pale.
Operation.
Ni operation. Na worst scenario ambayo itakuja baada ya hapo, baada ya muda ukifika labda nusu saa au saa, Kuna mtoto mwingine naye atatoka tena kwenye kizazi, sababu si ana watoto wengi. Atatoka atakuta geti limefungwa, mwenzake amezuia. Kwa hiyo naye atakaa pale nyuma. Sawa. Akikaa pale nyuma, yale maji yake ambayo chupa imepasuka si hayatoki, yamezuiwa. Kwa hiyo yale atayanywa. Akinywa obviously naye atakufa.
Wa kwanza nakufa pia.
Kwanza anakufa, pia atakufa. Kwa hiyo unavyozidi kukaa unaweza kuta umepoteza wote.
Mama na watoto.
Mama na watoto. Kwa hiyo tunachoamua sasa ni kupigia timu ya madaktari, wanakuja, uzuri wanatuelewa, wanakusanya vifaa vyao, wanajikusanya, wanakuja. Tuna sehemu ambao mabanda ni makubwa, tunaweka meza, tunalaza mbwa, then anafanyia operation. Akifanyia operation anatoa wale watoto wote ndani, na pia anaenda kukagua kwenye njia kama kuna ambaye alizuia pale, anatolewa. Yeah.
So kama afanya operation maana kwa tayari kuna mmoja kashafariki. Ili mpatie alama kwamba
Yani kwa scenario ya yule ilikuwa hivyo, na walikuwa 7, tukapata 5 ambao walikuwa wako tulipata 5 wakiwa hai, mmoja akaja akafa, wakawa 4. Lakini muda mwingine huwa tunaamuaga kufanya operation yani before, yani hata haja.
uko
Tukishaona zile dalili za mwanzo, tunamwangalia mbwa, tunaona huyu mbwa ana mimba ni kubwa. Kwa mimba hii unaweza ukariski akizaa kawaida, unaweza ukashangaa unapata half. Kwa hiyo ili usipate half, tunafanya C-section, tunafanya operation. Ambao operation yenyewe
mnamkadiria tu after 2 days atakuwa tayari kashajifungua
no, zile signs unaziangalia tu. Kuna signs ambazo unajua after 24 hours lazima ajifungue. Ukifanya operation before the date, papi wale hawakai muda mrefu, watapata ugonjwa wa mapafu.
kabla siku zao.
Ya kwa sababu mapafu yao yanakuwa bado hayajakomaa. Zile siku za mwisho kuanzia siku ya 58 mpaka siku ya 60 ndio siku ambazo mapafu ya vile vitoto yanakuwa yanakamilika kwa ajili ya kupokea hii hewa nzito ya duniani. Yeah.
Kikawaida mbwa anabeba mimba muda gani?
Siku 60, siku 60 mpaka 65.
Yaani mimba yake binadamu miezi 9, mbwa
Siku 60, yani miezi.
miezi 2. Okay.
Ambapo yenyewe unaanza kuhesabu siku ya kwanza ambayo umepandisha au siku ya kwanza ambayo yule mbwa amepanda, dume kapanda. Yeah.
Sawa. Na kuhusu mbwa akishafanyiwa operation tayari, treatment zipi ambazo mbwa anafanyiwa ili kuweza kuwa strong na watoto wake?
Treatment ni antibiotics, wanapewa antibiotics sana sana, muda mwingine tunatumia antibiotics za binadamu kwa sababu zinakuwa ni strong zaidi. Pia tunatumia antibiotics zao za wanyama kama OTC 20%, 50%. Na pia huwa tunawavalisha kola kwa sababu mbwa ana tabia ya kulamba, ana uwezo wa kuigeuka akalamba kile kidonda ambacho umemchana. Na pachani pakubwa kama hivi tu, padogo tu. Kwa hiyo tunavalisha, kuna kola fulani ambao wanavaa shingoni, akilamba hivi ule mdomo unakuwa ufiki. Na kumpa antibiotic after 2 weeks wanakuwa wame recover. Yeah. Sio kama binadamu, wao ni faster tu.
Okay. Sawa. Kwenye reproduction inakuwaje mbwa anaingia periods nini, na ni kweli mbwa anajua mapenzi kuliko binadamu? Tumesikia sana kwamba haya bwana mbwa anapiga show kweli kweli.
Reproduction ya mbwa ni kama binadamu obvious, kwa sababu mbwa anaingia ana bleed. Mbwa ana bleed na ana bleed kila baada ya miezi 4. Anaingia heat, tunasema anaingia heat, yani anaingia joto kila baada ya miezi 4. Kwa kuna wengine wanaenda hadi miezi 6 na kuna wengine pia wanaweza wakatokea miezi 3 hata miezi 4 hajafika akawa ameshaingia joto.
Okay.
Kwa hiyo ndo zinavyokuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya pale akibleed ana bleed siku 7. Kuna wengine wana bleed siku 5, kuna wengine siku 7. Si kama binadamu tu walivyo. Baada ya kubleed hizo siku 7 then anajiandaa, anapata zile siku 3 hadi 4 za kujiandaa. Kuanzia siku ya 10 dume anataka kupanda. Mind you, dume hapandi jike akiwa na bleed. Mind you, dume hawezi kupanda jike akiwa hajaingia joto.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo dume ana miezi yake 3, kama ana jike mmoja, ana miezi 3 afanye chochote.
Okay. Sana umesema mbwa anapanda kwa siku maalum tu, jike na dume anapandana kwa muda wao maalum tu,
Yes, wanapandana kwa siku maalum, na ilivyo kikawaida jike kama muda wake wa kupanda hujafika hawezi kukubali. Watapigana sana kama dume atakuwa anamlazimisha.
lakini kama akishindwa anampa.
Hapana, no way, hawezi. Yaani kwa zile siku ambazo baada ya kubleed akishamaliza bleed, zile siku ambazo ndo ile hiti yake inakolea, yani joto lake linakolea. Zile joto lake linakolea. Kwa zile siku dume, kuna muda mwingine dume mwingine kama ni sio mzoefu anataka kulazimisha ajaribu. Kwa hiyo pale ni mwendo wa meno tu. Ukifanya masiara dume atangatwa sana.
Na dume mwenyewe hawezi kumng'ata jike kwa sababu unajua wanaume tunabembeleza. Kwa hiyo ikishafika ile siku ambayo tayari jike anaona mimi nipo tayari kupandwa, hasumbui, yani anajitega mwenyewe, dume anakuja mwenyewe anapanda, hasumbui chochote.
Okay.
Yeah.
Ni kweli mbwa anajua mapenzi kuliko binadamu?
Sasa sijajua,
Au ni situation ambazo watu wamezitengeneza tu?
unajua mapenzi ni kitu kikubwa sana, eh? Ni kitu ambacho
Yaani kwenye tendo, amini, watu wanasema kwamba mbwa anafanya muda mrefu achoki, hawapunguki nguvu za kiume. Ni kweli mbwa hapunguki nguvu za kiume?
hapana, kwa sababu kama nilivyokuambia mbwa hawapandi ovyo kama binadamu. Unajua sisi binadamu tunaweza kukaa kila siku, si ndio? Lakini kwa mbwa wenyewe wao wana siku zao. Yaani kama una jike mmoja na dume mmoja, kwa mwaka yule dume atapanda mara mbili tu. Sawa? Atapanda mara mbili tu kwa mwaka mzima. Atampanda yule jike. Kwa hiyo yule dume obvious atakuwa na nguvu.
Kwa nini mara mbili?
Kwa sababu nimekuambia mbwa anaingia joto miezi 3 hadi 4. Mathalan mbwa ameingia joto Januari. Sawa? Tumempandisha maybe Januari 10. Sawa? Baada ya kumpandisha Januari 10, ongeza miezi 2 ya mimba. Sawa? Amezaa March. Tuseme March 12, 13. Sawa? March 12, 13 analea wale watoto 2 months.
Na akiwa analea apandwi.
Haingii joto, yani mbwa mpaka signs ya kudondosha damu ifike ndio anaweza akapanda. Kwa hiyo analea tena puppy miezi 2. Kwa hiyo ni almost hapo mwezi wa 5. Mwezi wa 5 anapata tena miezi 2 ya kujiandaa. Anaingia joto automatic. Hamna dawa yoyote ambayo inaweza kumfanya mbwa akaingia joto. Wala hakuna means yoyote ambayo unaweza ukaifanya mbwa akaingia joto ukampandisha. Kwa hiyo ataingia tena joto mwezi wa 7. Kwa mwezi wa 7 atapandwa, atazaa baada ya miezi 2, ni mwezi wa 9 wa 10. Wa 10 atalea miezi 2. Kwa hiyo kwa mwaka mzima miezi 12 atakuwa amepanda mara mbili. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo obviously mbwa lazima mzidi binadamu nguvu za kiume.
By that time kwamba sasa anapokuwa anapanda, kwa yeye anapopanda obviously achukue muda mrefu. Kudume akipanda kwa jike achukue muda mrefu. The only way ambao anachukua muda mrefu ni kulock. Yaani dume akishapanda kikawaida, akishapanda yule jike, kabla wakati anaanza kutoa mbegu ile, ule uume wake unavimba. Kuna mwisho kuna unavimba, unaweka lock. Ukiweka lock then dume anapanda anageuka, wanageukiana hivi, huyu anageuka east, huyu anaenda west. Kwa hiyo pale ndo anakaa muda mrefu na ana uwezo wa kutoa mbegu zaidi hata mili 40 kama dume yuko fertile vizuri. Anaweza kutoa hata mili 40 ya mbegu. Kwa hiyo zile dakika labda watu ndo wanaweza wakazihesabia na kusema hivyo, lakini it's way out. Ni kama binadamu tu tulivyo. Yeah.
Sawa. Kuna hizi situation ambazo zilitokea, tunaonaga binadamu kabaka mbwa. Inakuwaje mbwa akibakwa muda ambao hayupo katika joto na binadamu? Nayo inakuwaje?
Kwanza sijawahi kusikia binadamu wa kiume kabaka wa kike kwa sababu hawezi kufanya hivyo. Lakini nishawahi kusikia scenario yani wanatumia mbwa wa kiume. Mbwa wa kiume it's normal tu, yani ukimshika tu hivi anatoa pipe yake. No worry, hana shida.
Na anapanda kabisa, binadamu anapanda.
Sijawahi nini, siwezi kuongelea, sijawahi kuona kama anapanda.
Lakini unasikia tu hizo situation pia.
Story unazisikia, lakini mimi sijawahi kuona wala sijawahi ku experience kitu kama hicho.
Okay. Sawa. Kwa siku mbwa wako wanatumia shilingi ngapi kwenye masuala ya msosi?
Chakula, wow. It's expensive bro, sababu the way unavyozidi kuwa na mbwa wengi ndo the way gharama zinaongezeka. Sababu mimi kwa mahesabu tu ya kawaida, mbwa wa kawaida hawa wakubwa ambao tuna mbwa 8. Hawa mbwa 8 wanakula kilo asubuhi, kilo jioni. Na asubuhi huwa tunawapa biskuti ambao ni Josera Pet Food. Zile biskuti tukiwapa kiroba chake kimoja tunanunua, inategemea, kuna wengine wanauza 160,000, 150,000 kwa kiroba kimoja ambao kinakuwa na kilo 15. Kwa hiyo ina maana kwa mbwa 8 nawapa siku mbili. Kwenye kota gawanya hapo 150,000 gawa kwa siku mbili. Then jioni nawapa kuku au nyama. Nyama ile tunanunua 3,000 kilo. Kwa hiyo kama ni kuku kilo tunanunua.
Yaani 3,000 kwa mbwa mmoja.
Yaani 3,000 maana yake hiyo ni mlo kwa mbwa mmoja. Hiyo ni jioni. Asubuhi ukichukua 150,000 tuseme gawanya kwa 15, it's almost 10,000, right? Kwa kilo moja. Kwa hiyo ina maana asubuhi wanakula 10,000 mbwa mmoja, jioni anakula 3,000. Bado kuna gharama nyingine za vitamins na nini. Kwa hiyo ukipiga 13,000 zidisha mara mbwa 8. Then hawa wadogo Kidogo gharama yao ni kubwa kwa sababu wao tunawapa vitu vingi. Tunawapa maziwa ya mbuzi, ambao maziwa ya mbuzi of course nafuga mbuzi, nao mbuzi kama 8 wa maziwa, lakini pia hayanitoshi kwa sababu nina watoto wengi saizi, na watoto kama 16, na kwa siku wanakunywa karibu lita 4 per day.
Mmoja.
Kwa wote wale watoto lita 4 mpaka lita 5. Na wanavyozidi kukua maziwa wanazidi kuconsume zaidi. Kwa sasa hivi huwa nanunua sana sana, huwa nanunua maziwa sababu mbuzi naye mkamua ni mmoja ambaye anatoa almost lita 1.5 kwa siku. Kwa nanunua lita, tunanunua 5,000 ya maziwa ya mbuzi, ambayo pia ni fursa. Kama kuna mtu anatamani kufanya fursa ya vitu kama hivyo, anaweza kuinvest. Tunanunua lita shilingi 5,000. Kwa lita 5,000 ukizidisha mara 4 au mara 5 ni almost 20,000 mara 4. Then kuna chakula hicho cha biscuits ambao it's almost kg wanakula kwa hawa saizi, hawa walivyo hapa saizi. Okay, oh my. Come, come. Kama huyu unamuona, hawa sasa hivi wana siku 30.
Mwezi.
Wana mwezi. Wamefikisha siku 30 leo.
Lalamika acho.
Kwa hawa saizi wako 9 na kile chakula tunawapa karibu kilo 2 kwa siku, yani kwa siku nzima, maana wanakula kila baada ya masaa 6. Kwa siku nzima kwa kilo 2, kwa ni 20,000 plus 20,000 ya maziwa it's almost 40.
Basi makubwa. Kwa basi kwa siku kwanza kutumia hata laki na nusu.
Laki na nusu haifiki kwa sababu kule huku 40 piga 50 pamoja na tunawapa na pia vyakula vinyama nyama kidogo tunawasagia. Kwa 50 na kule ukipiga mahesabu kule ngapi tulisema 3,000 mara 8, 13 mara 8, ni hela nyingi.
Kama kwenye kalaki fulani hivi.
Yes, plus laki plus per day.
Fanya laki kama ni 10,000.
Piga mahesabu nafikiri mwenye calculator
Fanya laki na 10,000. So tukipiga laki mara kwa hiyo ina maana fanya laki basi. Turahisishe. Laki mara 30. Almost milioni 3, right? So kwa mwezi unakula milioni 3 chakula.
ya, na hapo na zaidi kumbuka kuna vijana na vijana wawili nalipa mshahara. Kumbuka kuna vitamins, kumbuka kuna muda mwingine some sorts unaweza ukaamua umepata labda umeona umechanganyia nyama kidogo, umechanganyia kuku kidogo zaidi umewazidishia. Kama kuna mbwa unampandisha unamuongezea kidogo chakula. Kwa hiyo
Mtu anapandisha inabidi aongezee msosi.
ya kama dume inabidi tumuongezee. Though kuna muda mwingine anakuwa hataki kula, lakini mara nyingi huwa tunamuongezea sababu anatumia high energy sana kwenye kupanda.
Mbwa asipopewa nyumba anasusa.
Sasa sipopewa kwa maana kuwa yule jike yupo tayari kupanda alafu
Yani kwamba yani yeye anajisikia kupanda alafu
na jike yule yupo tayari kupanda na anajisikia dume.
hujampa.
Of course inatokea kuna muda mwingine una jike ameingia joto alafu una dume ndani lakini humpi, unaenda kupandisha kwa mtu mwingine. Of course atakuwa hali, kuna muda mwingine hali kabisa anaweza kata siku mbili mbwa hajala.
Hilo dume inakuwa ni jike.
Dume huyo hali kabisa. Hata jike ana shida.
Jike na fresh.
Na ukimweka dume na jike sehemu moja, dume atamwachia chakula jike ale akiwa ipo joto. Ndo kawaida, ndo kama wanaume sisi tulivyo.
Anambembeleza mtoto atoe.
Sure. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwa anasusa kabisa. Hali ikimfikia hapa.
Lakini kwa sababu sisi tunafanya breeding, inawezekana aliyoingia joto ni mwanae, hatuwezi kumpandisha na mwanae.
Kwa nini?
Hauwezi kwa sababu tuna, of course inawezekana kwa sababu ni wanyama, lakini in breeding wise unakuwa unarudia kitu kile kile. Yaani unapandisha ili ufanye nini? Kama kuna errors ambazo kama nilikwambia mwanzo, baba anazo hizo errors, ukirudia na mtoto maana yake utazirudia zile errors na zinaweza zikaongezeka zaidi. Kama labda mtoto pia labda ana matatizo labda pia unayarudia.
Okay.
Sawa.
Sawa. Changamoto gani kubwa hasa ambazo nyinyi huwa mnazipitia?
Changamoto kubwa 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 sana kuliko ni elimu ya audience. Hawa wateja wetu, elimu pia ya mbwa. Watu wengi hawana elimu ya mbwa sana. Yeah. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tunatumia. Tuna inayotukuta. Kwa hiyo ndio maana tunataka tufanye shows. Tuna show ambayo tumeandaa tarehe 27 ambayo pia tutataka tutoe elimu sana kwa watu kuhusu mbwa. Watu wanaamini sana hizi large breed zinapoteza kumbukumbu. Watu wanaamini hizi large breed zinaweza zikakugeuka, lakini
Na ni kweli tunasikia hivyo visa bwana. Mimi nishasikia visa kwamba jamaa kabla zake kazini karudi kwa dadeki, mbwa amemchinchia bwana, akaanza kumrarua rarua. Tunaogopa kufuga mambwa makubwa, sio ya ma bulldogs, ma bulldogs yale na mengine mengine tunayaogopa. At least German Shepherd, at least hatuiogopi ogopi.
hamuogopi kwa sababu watu wameshazoea, lakini mbwa ni mbwa. Hata mbwa wa Kiswahili, nikupe tu scenario moja, mfano ambao unafikiri nitaeleweka zaidi. Mbwa Ambaye umemfungia kwenye banda lake. Sawa? Sidhani kama ukienda mlangoni hivi atakujeruhi, si ndio? Mbwa atakujeruhi labda kama amefunguliwa. Mtu akikwambia nilirudi kwangu nikajeruhiwa na mbwa, ulirudije? Na yule mbwa alifunguliwa mida hiyo, alifunguliwa kwa mantiki gani? Kwa sababu mbwa sisi hawa tuna baadaye mbwa akishafika miezi 7 unaenda kumtrain, sio? Kuna watu wengine wanaenda kumtrain. Nataka mbwa wangu nimtrain awe mkali. Akiona strangers, shambulie au vipi? Ukimpelekea dog trainer ukamwambia nataka mbwa wangu mtrain mkali, akiona dog trainer amshambulie, unafikiri yeye anamtrain vipi? Sio kwamba stranger anaingilia getini. Sawa? Stranger mara nyingi wao wanaruka ukutani. Na wale matrainer mara nyingi wao wanawatrain kwa kuruka kwenye ukuta. Sio, ushanifahamu? Kwa hiyo inawezekana mtu ambaye anakupa hiyo scenario kwamba mimi nimeshambuliwa na nimefanya nini, labda alikuta geti limefungwa akawa ameingilia wrong place.
Na mbwa hajamjua.
Na mbwa aje. Yeah, of course mbwa mpaka aje kukutambua umeruka kwenye ukuta anaanza kujiuliza huyu ni nani? Lazima akushambulie kwanza afu baadaye ndo aanze kukunusa huyu ni nani? Kwa sababu sio kawaida yako kuingia kwenye eneo ambalo yeye hajazoea.
So, ukipanda kwenye ukuta then ukamwitaita kidogo anaanza kupata kumbukumbu.
Kwa nini? Kwa nini uingilie ukutani? Pitia mlangoni. Umeshamkabidhi lindo mlinzi wako, umemwambia nilindie. Si ndio? Pitia mlangoni. Kama mlango umefungwa watu wamelala, katafute sehemu nyingine ulale. Usijaribu kupita kwenye ukuta. Mimi ndo ninachokushauri watu kwamba kama wewe umerudi usiku, sisi muda mwingine unajua si wanaume labda tuko kazini au tumepitia sehemu mbili tatu kwa marafiki na nini. Unarudi unagonga gate, unapiga honi, unapiga alarm, lakini watu walioko ndani wamelala. Wanasema siwezi kulala nje. Ngoja niruke ukuta, mbwa si wa kwangu. The moment unasema mbwa ni wa kwangu, na yeye mwenyewe anahisi huyu ni nani? Kwa nini anapitia huko? Umeshanifahamu? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Watu wajitahidi wawe wanapita maeneo ambayo inatakiwa mbwa ameshazoea kwamba anakuona wewe unapita sehemu fulani. Yeah.
Kuna kutrain mbwa kubwa kama ile inatisha, lakini anakuwa mpole tu.
Yeah, unaweza kumtrain mbwa kama. Unaweza kumtrain mbwa mpaka akawa anajua bwana sehemu yake ya kujisaidia ni pale. Unamtrain mbwa na anaelewa na hakosei.
Na kama hao mbwa kwako, ina maana nikiwa mimi mgeni hapa wananilarua kweli kweli.
Yeah, of course kama uko peke yako na mimi nimewafungulia sipo. It's obvious sababu hawakufahamu lazima wakushambulie.
Wanakuwa kabisa.
Swala la kuua sasa inategemea. Lakini lazima wakushambulie sababu wako hivyo, mbwa wako hivyo, yani wako.
Na yaani anakung'ata kabisa damu nini.
Yeah, of course lazima akung'ate. Na mbwa anaanza kung'ata miguuni, anakudrop chini kidogo kidogo mpaka kwa kuwin. Lakini kama mbwa umemtrain kwa ajili ya ulinzi na umempeleka kumtrain vizuri, hawezi kuua. Anang'ata, anashikilia nguo mpaka mwenyewe aje. Kwa hiyo mbwa ukiona mbwa mpaka anaua, ujue hajafanywa training ya ulinzi. Amefanywa tu training labda ya ukali tu. Lakini madog trainers wapo. Mimi sio trainer, madog trainer wapo na wanafanya kazi nzuri. Nafikiri watu wajaribu kupeleka mbwa wao kwenye kuwa train, kwenye ulinzi, sio kumtrain mbwa awe mkali tu. Yaani unampeleka tu apigwe tu ule ukali kwamba akiona mtu anakimbia anashambulia. Hapana. Mbwa anatrainiwa, anang'ata na kwa mfano kama ukiangalia ama Shepherd au Malinois wanazotumika na wanajeshi wanaokamata madawa kulevya. You see them. Wamekuwa trained, anaona huyu mtu ana madawa, anaenda anamkamata tu suruali, basi anasubiri mpaka mwenyewe aje, anamtoa, anamchukua mtu anaondoka. That training. Kwa hiyo watu wajaribu kupeleka mbwa, sio kutrain mkali kali. Mbwa genetics ya mbwa ni ukali. Yaani mbwa siku zote akiona stranger lazima abweke, lazima atake kwenda kushambulia.
Na kuna mbwa anaweza katrainia kwamba akiona mtu anamtisha tu, ang'ati wala ni nguo, yeye anatisha tu.
Yeah, wapo.
Mpaka unaondoka.
Yaani hizo zote ni training ambazo labda ukienda
Unaweza kuwa na watoto pia. Mbwa wako mweza watoto wako.
yeah.
Yaani wale wakubwa sasa.
Wamewazoea japokuwa sio sana kwa sababu mbwa mimi pia nimewatenga sana. Lakini watoto wangu wamewazoea, nimejitahidi kuwazoesha na hata wakiingia kwenye mabanda kule mbwa hawabweki, na pia muda mwingine tunaweza tukawafungulia wakawa nao na nini. Sema wewe wameenda shule, wengine wameenda madrasa, kwa hiyo huwezi singeweza kuwa nani. Wangekuwepo ningekutolea hapa na ungeona wanavyo ride nao. Na sisi tunazoesha sana watoto sababu pia kwenye chama cha South African Boerboel Breeders Society ambao makao makuu yapo South Africa, wanatuhimiza sana tuzoeshe watoto waweze kuzoea mbwa, na kuna tuzo huwa wanatoa kwa watoto ambao wanaweza kushika Boerboel na kutembea naye kwenye show. Yeah, kwa hiyo pia ni fursa hiyo tu tunaitumia, na unajua watoto ndo warisi wa baadaye. Baadaye mimi naweza nisiwepo, lakini mtoto akiwepo anaendeleza game.
Okay, sawa. La mwisho kabisa kuna jamaa, kuna mtu anaweza akaitwa Suma Chadogi Soma madogi kwamba wewe ni noma kuiba mbwa. Nafikiri sio kusikia. Kuna mtu akipita anabeba na mbwa wako anaondoka naye. Hivi ni kweli watu hapo?
Unajua watu ambao mtu ambaye anaweza kuiba mbwa maana yake anajua mbwa. Na mind unachukua mbwa unaenda kumpeleka, unaenda kwa mfano kama wewe labda uchukue mbwa unampeleka wapi? Unaenda kumfanyia nini?
Ukinipa tu anakufa kwa njia.
Kwa hiyo mtu ambaye unamsikia anaitwa hivyo mara nyingi ni perception. Wanasema tu anaiba mbwa, lakini mara nyingi unakuta watu wanapewa yale majina kimtaani. Kwa mfano kama mimi ufika tu barabarani ukasema kwa Mringo, akamwambia yule anafuga mbwa. Kwa kuna muda mwingine labda mtu anasema Mringo madogi hivyo, lakini ni perception tu. Watu waizi wa mbwa labda wale mbwa wa mtaani, lakini kwa sisi tunavyofuga hivi no, nashukuru Mungu.
Tafutia kifo mwisho.
Hizo mambo hamna.
Sawa. Watu wanakupataje maybe ambao wanataka kununua mbwa kwako?
Sio kununua tu, pia kuja kunitembelea, wakitaka kuja kupata elimu, mimi nipo free na napenda kutoa elimu pia, napenda kuwasaidia kama kuna mtu mwingine anatamani kufuga mbwa kama mimi, anatamani kufahamu mbwa zaidi, anaweza pia kuja. Si tupo Msongola, tuko Dar es Salaam. Dar es Salaam sehemu inaitwa Msongola Mbondole. Kwa wanaweza wakaja, wakifika tu huku wakinipigia simu kwa namba yangu ya 0655 905 121 au wanitembelee kwenye mitandao ya kijamii. Natumia Mringo Boerboel. Instagram, Facebook, TikTok zote zipo. Wakitembelea huko wanaweza pia wakapata details zote, email wanaweza wakapata namba za simu na namna ya kunipata. Pia hata akinitext kule, akin DM najibu.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
I say haina shida, shukrani sana. Asanteni kwa kuja. Ya, karibuni tena. Siku mkitaka kupata elimu zaidi nawakaribisha.
Na mimi nitajichanga, ila nitakwambia na brother, sikia. Mimi hela hiyo sina sasa, milioni 10 hiyo sina. Na kama kangu 6 kama kangu 7 hivi. Hebu nipe kidogo nitambe naye. Wakwe mimi nita wakwe kwenye midomo midomo akija tu kwangu namfungulia tu pale. Anaanza kuomba msamaha mwenyewe, mkwe bwana yaishe. So bwana, I hope kupata elimu ya mbwa na jinsi gani ambavyo bwana Rajabu ameamua kutumia fursa. Sometimes unapopitia changamoto ya kuibiwa au changamoto jambo lolote lile, hebu itumie kama fursa. Fikiria kwa nini umepitia kwa kitu. So inawezekana pia ukafanikiwa. Inawezekana ukawa ni mvivu lakini usijue namna ya kutumia uvivu wako kupata hela. Sawa, inawezekana ukaumiza kichwa kwa mvivu wa kwanza kugundua njia pekee ya kupata pesa duniani, kwa sababu kila kitu kwenye dunia sasa hivi kinawezekana. Mimi naitwa Kasamalo, behind of the camera kwa mshikaji wangu anaitwa Chaz aka the cameraman, mtu wa maana kabisa huyo. Usiache kutazama Bongo Touch.